Tony.
Mkuu. Karibu sana mkuu. Karibu sana.
Habari yako Tony?
Salama kabisa mkuu.
Chama kinajivunia sana uwepo wako. Unalijua hilo?
Hapana mkuu. Ni heshima kubwa sana kwangu hiyo mkuu. Nashukuru sana.
Umekuwa mtu wa kudondosha watu kila kukicha. Unaweza kuniambia ni wakina nani?
Mkuu, wale ndugu zangu tu. Wale ndugu zangu, hakuna tatizo.
Sasa huoni kama utamaliza ukoo wako?
Unajua mkuu, ndugu zangu wana maisha magumu sana. Kwa nimeona ni bora niwamalize ili wakapumzikia ahera huko.
Tony, umekuwa mtu wa kutoa kafara kila kukicha na chama hakijakuagiza wewe ufanye hivyo. Itafikia hatua chama kitahitaji wewe utoe kafara ndugu zako, na wewe ushamaliza. Huoni kama itakukosti?
Asmani, nipe hela yangu. Unaenda wapi bado unipe hela yangu wewe?
Mimi sijachukua hela yako.
Umechukua nani mwingine akuchukua hela ndani kama sio wewe?
Mimi sijachukua hela yako.
Ah, wewe bwana, nipe hela yangu.
Sijachukua hela yako. Afu sikia. Unajua hizo hapo pigo na tena hapo pigo za kishamba ujue. Mimi sijachukua hela yako.
Wewe nani mwingine akuchukua hela ndani kama sio wewe? Nani mwizi? Nani asiyejua kama wewe mwizi?
Wewe keleleni nyie. Nendeni ndani huko.
Asumani, nipe yangu. Sikia kaka Tony. Humu ndani hela yangu mimi sioni. Mwizi ni nani kama sio wewe? Kaka Tony ana shida na hela huyu. Kama sio wewe, naomba hela yangu. Asumani, naomba hela yangu.
Mimi sijachukua hela yako.
Have a good day, Tony.
Karibu sana mkuu.
Nipe hela yangu.
Sijachukua.
Nendeni ndani huko.
Mgonjwa wetu anaendelea vizuri kama nilivyoeleza hapo awali, na mmeshalipia, mnaweza mkaenda nyumbani.
Samahani dokta, kwani hamwezi mkampatia siku mbili tatu za kuwepo hapa?
Kwa nini tukae naye wakati anaendelea vizuri?
Namaanisha kwamba akiwepo hapa uangalizi utakuwa ni mkubwa sana, ni tofauti akiwa nyumbani.
Kwa taaluma yetu sisi tumeshajiridhisha ataendelea kuwa imara anapokuwa nyumbani, na kizuri inabidi mzingatie dawa, matunda, maji kwa wingi. Atakapohitajika hospitali mumlete kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nachowaomba, naomba mkafuate maelekezo niliyowapa ili afya ya mgonjwa iendelee kuimarika.
Daktari amesema kwamba tunaweza tukaenda. Alinipa namba ya malipo nikalipia. Kwa hiyo tunaweza tukachukua vitu vyetu na kuelekea nyumbani.
Jamani, mama mchungaji wangu, kwa kweli sina cha kukulipa zaidi ya kusema asante kwa wema wako, muda wako uliopoteza kuja kuniuguza, na vile vile umemwacha kijijini baba mchungaji peke yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba urudi nyumbani leo, nahisi hata baba mchungaji atakuwa amekumisi.
Hata usijali mama yangu. Lakini pia naweza nikakaa siku mbili tatu hizi, hamna hata shida.
Hapana, usijali, mimi kwa sasa hivi ni mzima kabisa. Hata hivyo uliyoyafanya ni makubwa sana mama yangu.
Sawa, hamna shida.
Mama, tuchukue vitu vyetu basi tuelekee nyumbani.
Wifi yangu huyo.
Niambie wifi yangu.
Naona unafanya fanya usafi.
Nimeona vimezagazagaa hapa ndo nikaamua tu nivioshe.
Unapenda usafi wewe hadi la. Alafu kuna taarifa yoyote ambayo umesikia kuhusu mama?
Hapana, yaani kiukweli sina taarifa zozote zile. Na hata nilipojaribu kumuuliza kaka, aliniambia kuwa mama ni mtu mzima, Kwa hiyo haina haja ya kufuatilia sana. Inawezekana baada ya muda akarudi huko alipoenda.
Na unaona liko sawa hilo jibu lake?
Kiuhalisia mimi nimeona iko sawa, na ukizingatia nguvu ya kumtafuta ni ndogo mno, lakini pia mama ni mtu mzima. Nikaona sawa, bora tu nitulie, inawezekana akarudi kama alivyosema.
Sikitu. Nini ulikuwa unaongea na Maina? Nakuuliza, ni kitu gani ulikuwa unamueleza Maina?
Mume wangu, nilikuwa nazungumza naye tu kuhusu mama, kwa sababu hii jambo limekuwa ni muda mrefu, afu naona kama vile umeichukulia juu juu.
Pumbavu wewe, shenzi kabisa wewe. Hivi unahisi wewe una uchungu sana kunizidi mimi mtoto wake alionizaa? Eh? Wewe si mkweo tu yule. Bogazi wewe. Hivi uliingia kwenye nafsi yangu ukaona kabisa mimi ni jambo nimelichukua juu juu? Eh? Unaona nataka nini wewe mwanamke? Sina kuuliza? Okay, fine. Sikitu. Nataka unieleze mama, kitu gani nifanye ili sasa wewe uone kama Kaniki ili jambo kalichukulia serious. Hebu niambie. Nakusikiliza.
Ilikuwa ni mazungumzo tu mume wangu, wala sijakuwa na nia mbaya yoyote.
Na haya pia ni mazungumzo, na ndio maana nakuuliza nini kifanyike. Sikitu.
Tuonyeshe juhudi katika kumtafuta mama.
Juhudi za aina gani wewe mwanamke? Eh? Unataka nionyeshe nini mimi? Eh? Sasa sawa, mke wangu, Sikitu, niambie nifanye juhudi gani mimi ambazo wewe una uchungu sana na mama yako mkwe kunizidi mimi mtoto alonizaa? Haya, niambie. Nataka uniambie Sikitu.
Basi samahani mume wangu kama nimekukwaza.
God. Hey, Sikitu. Wewe mwanamke, kama umekosa cha kusema ni bora ukakaa kimya kuliko kabwata. Umeelewa? Umeelewa?
Ukiwa na laini ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 na GB hizo zinadumu ndani ya muda wa miezi 8. Yes, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili na mbili nitaziandika hapo chini: 0717 048 048 au 0785 736361. Na namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Na ukitaka kulipia bando lenyewe sasa, unalipia kupitia lipa namba ambayo nakuwekea hapa chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Ukishamaliza forward mwamara wako katika namba mojawapo kati ya hizi ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu. Chris Bando, bei kitonga.
Ngoja kwanza, jamaa yupo kweli?
Hayupo.
Siniangalie kama hivyo, wasiwasi muhimu.
Basi nakuja.
Leo kweli umepania mpaka umeniandalia madikodiko.
Na sio hiyo tu. Nataka ule ushibe. Alafu kuna chakula kingine nimekuandalia. Na hisi hicho kitakuwa kitamu zaidi ya hiki.
Utaweza masa mte mmoja unaishia njiani ujue.
Inabidi niweze.
Aha, sawa. Kule sasa bilikuwa hai.
Vevo bwana amenipa kazi. Sawa, na kazi alionipa mimi mpaka sasa hivi najua nawaza naifanyaje hiyo kazi.
Sasa kazi gani hiyo? Usiseme sasa tuangalie gisi tutavipiga hivyo.
Ameniambia kwamba nimtafutie sehemu ambapo linapatikana Devil Church.
Eh? Eglise de Satan. Ndio mimi niko natafuta. Sasa atafanya nao nini?
Mimi sijui. Sawa, na swala la yeye anaenda kufanya nini huko mimi sitaki kujua. Ila yeye ameniambia nikipata hiyo sehemu ndio atanipa pesa. Sasa hapa kinachonichanganya kwa sababu nimejaribu kufikiria kwa kina linapatikana wapi mpaka sasa hivi sijapata jibu.
Ah, sasa wewe hujui. Sio iko tu hapo chini hapo.
Wapi?
Hapa hapa tu pembeni. We sasa fanya hivi. We sasa jikaze unipatie namba yake tumpigie tupate hiyo kope tuondoke nayo.
Mkongo, acha tamaa. Hiyo kazi ipo mikononi mwangu. Wewe kama unajua hiyo sehemu, niambie mimi, alafu mimi ndo nitajua naishi na wewe vipi. Sawa?
Sisi tuko wapi?
Hapana. Sawa, cha kufanya hapa, sikiliza Mkongo. Usiwe na haraka, pesa tunapiga vizuri tu. Wewe nielekeze liko wapi?
Vipi mama Mianzo, utoki leo? Au nguo ya Valentine ushapata?
Tume.
Mwila na leo zimebaki tangu jana zinahangaika.
Hivi kwa usuda zenu hizo karanga zitaisha? Eh? Nikipika macho yenu yote yako hapa kama mmezikalia vile.
Usilaumu watu. Maana rangi yako na nyota yako vinafanana. Wala usishangae karanga. Na bahati yako hizi hazina ndaza. Zingekuwa ndaza hizi, ungezitafuna usiku kucha.
Hebu pishege mimi.
Jamaa.
Kidawa. Vipi nayo mibegi? Vipi hiyo vipi? Weka mwana mibegi ujue ndo kashachika wewe. Kidawa. Usitake kuniambia umeachika. Ndoa ya saba hii mwanangu. Mtoto mdogo hata miaka 30 huna. Kweli jamani?
Mama mdogo Siwa. Hivi una shida gani wewe? Yaani mimi kufika na kufika tu unanisindikiza na mineno. Na kama kuolewa issue, wewe mbona hujaolewa mpaka umri huo?
Jamani. Kidawa, karibu nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Eta dege mifuko kesho wakigezeti ndani. Eh? Haya, tangulie shuga yangu.
Ruhuishe tena na mitaa, muangalie na muda wa kurudi. Amchelewi. Mangedere wawili mshakutana.
Eh, kwa Kidawa subiri. Subiri kabisa. Haya. Mwali wewe. Toka ulivyoondoka hapa, si wa simu, si wa message, hata sisi tukikupigia hatukupati. Kwani ulipatwa na nini?
Ndoa ya safari nimejua kuolewa. Yaani Damariamu nilipofika tu nyumbani kwake yule mwanaume, hutoamini kaninyang'anya simu, nikawa nakaa mimi kama mimi.
Kidawa, nakujua. Tabia zako za hapa usio umezipeleka kule. Nakujua kabisa ndugu yangu.
Damariamu wewe. Yaani mimi mpaka nakubali kuingia kwenye ndoa, nilikuwa nimetaka kuolewa. Niliacha yale yote. Ila juzi, yaani Mungu tu si Asumani. Roho yangu ikawa inanipa niazime simu hata niwapigie. Naweka tu kileni changu, kaka ubaya huyo kama alikuwa akilini mwangu ndo ananiambia habari hizi za misiba. Hebu fanya kama ulikuwepo. Nililia dada, nilipiga kelele. Majirani wote wananikimbilia mimi, Kidawa nini? Naambia kwetu jamani, watu wamekufa na nimeng'ang'anizwa tupo hapa kwenye ndoa, hamna simu, hamna mawasiliano, hataki nipige simu kwenye simu yake wala jirani. Kwa ndo nikapata kujua hii misiba ndugu yangu, mimi sijafanya makusudi dada. Yamenikuta mwenzio.
Ni kweli walikufa na tukazika. Hii tena pole yetu. Kwa tunafanyaje?
Sawa, lakini nitakalokuambia si una kaba?
Eh, kaba nayo. Si unajua kaba nayo.
Humu ndani kuna mtu atatumaliza taratibu kama hatujashtuka. Taratibu mmoja badala ya mwingine. Wewe unajua kama mimi na mashetani. Kwa hiyo mimi mashetani yangu ameniambia humu ndani kuna mwanga.
Unasemaje Kidawa? Haya, tuna nini humu ndani? Hayo magodoro yako chumbani. Wote maskini hapa. Atakayemuua mwenzie nani hapa?
Na ndio maana tangu mwanzo nilikwambia ili jambo natakiwa uliweke rohoni, kwa sababu wewe nimekuchagua kukwambia haya. Ukweli uko hivi, Mamdogo Siwa ni mchawi.
We mwana wewe. Eh? Huyo shangazi Siwa atuloge sisi anataka nini kwetu? Tuna nini cha kufanya sisi atuloge? Kidawa, usinishirikishe ujinga wako nakwambia.
Wewe Damaliamu, unashindwa kunielewa nini? Mamdogo Siwa ni mwanga. Maana anavyosema hivi mashetani yangu hajawahi kuogopa hata siku moja. Yangekuwa anaogopa, mbona hajakutaja wewe? Mbona hajamtaja mtu mwingine yote hapa ndani? Huu ndio ukweli nakwambia, Mamdogo Siwa ni mwanga.
Huyu mtoto mbona anaacha mdomo wazi?
Tajiri, nakutafuta huku ndani, kumbe upo huko nje unakula upepo. Ah, kazi ulionipa kiukweli nimeifanya ipasavyo, na nilishindwa kukupa jibu pale pale, maana ningeonekana na shobo. Ilinibidi nifanye uchunguzi wa kina, na kifupi nimejua wapi linapatikana.
Ni wapi?
Ah, unadhani basi lipo mbali? Lipo hapa hapa mjini, hapa hapa. Ila cha kwanza kabisa nataka nipate uhakika wa pesa yangu, maana mji huu bila pesa huwezi kuishi.
Pesa sio shida, nitajie hilo kanisa linapatikana wapi?
Ah, halipo mbali sana bosi, yaani Devil Church linapatikana kituo kikuu cha treni. Ah, samahani bosi, pia ningeomba nikuulize kwenye hilo kanisa unaenda kufanya nini? Maana kwa historia yake linaonekana linahusiana na masuala ya kishetani. Sasa kwa mimi ningeomba basi hata unipe kazi ya kukulinda, maana usije ukafika kule likakukuta jambo.
Hapana, sihitaji. Chukua pesa yako.
Watu wana hela kaka. Sasa si
Ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje.
Wewe msumbufu sana. Ulinikimbia mara ya mwisho.
Ya brother, ni kweli nilikukimbia, lakini nimemleta ndugu yangu hapo, anahitaji mafanikio. Nikamwambia mimi na brother yangu anaweza kukugea njia za mafanikio ukapata hela, ndo nimemleta huyo hapa. Mwambie Big ndo huyo.
Shikia sorry Big. Big, mimi nakwambia ukweli ni kutoka moyoni. Mimi nishaishi sana maisha ya mbwa. Nishaishi sana maisha yale mtoto wa mbwa kabisa unavyomwona anavyotabika uswahilini. Mimi nimeishi bro. Yaani mimi nimekosa buku tatu ya kumfanya mamangu apate panado tu apone. Mimi nimefeli. Kwa hiyo jamaa alivyonikuta maskani akaniambia kuna mshefa anatoa michongo. Nikamwambia hii wewe hapa Bongo mtu watu wanapiga mabetting wanabeti huko, si mtu anakupa kabisa mchongo unafeli. Nikamwambia nipeleke. Bigi, unaponiona mimi usinione tu vilasta ukajua mimi muuni. Mimi sio muuni. Mchongo wote mimi napiga wallahi nakwambia Bigi, mimi nipe kazi. Nafanya kazi.
Watu kama wewe nawapenda sana.
Amnipenda. Na mimi nakupenda pia Bigi.
Huyu mwenzako mpuuzi kweli huyu.
Hasa Bigi unataka kuuliza wewe, usimuona mtoto mdogo bado hajamaliza mambo yake huyu, unamuona kabisa vipuli, si mtoto mdogo kabisa huyu. Mimi unachonipa mimi nafanya. Mimi nipe jembe, nipe shoka, nipe mpini. Mpini, nipe chochote Bigi, nakwambia ukweli wallahi bila mimi nipe kazi unayoona kwamba naweza nikafanya, nafanya hata zinazoshindikana mimi ili mradi tu nipate mafanikio, nijikwamue. Mimi nataka kabisa nifanikiwe. Naona vijana wenzangu wanafanya kazi hivyo wanafanikiwa, watupe michongo. Lakini wewe Bigi unajitolea kutoa michongo. Nipe kakaangu.
Njoo nikupe siri ya kupata pesa.
Mimi nije hapo?
Yeah.
Mimi naenda.
Nenda.
Nambi.
Da.
Kwa mwanangu chenjeo mwanangu umeona kabisa kuja kufanya hizi issue ukaniona mimi kwamba Navi anaweza ka play hizi part, si ndio? Kwa mwanangu utaka uniharibu na mwana ubaki na bosi wako bro. Hizo issue mimi siwezi. Mimi huyu.
Mimi pia naondoka kaka.
Kaa, wewe si ndio umenileta kwake?
Naondoka.
Huyu anaweza. Blaza.
Watu waoga siku zote ni ngumu sana kutoboa.
Fanikiwa wewe tu kaka, fanikiwa.
Fanikiwe.
Wewe si sio mwoga, fanikiwa wewe na vipuli vyako hivyo. Ulipati bro.
Yaani wewe utakuja kuniua.
Wewe mwenyewe unaelewa. Mimi nataka unavyotaka. Na ukiniruhusu kukimbia mimi napitiliza paka kwetu.
Ah, na wewe unapita kwenu kweli. Maana hapa nilipo miguu yangu yote inatetemeka.
Sasa hapo bado nataka nikupe kubwa zaidi ya hii.
Mm.
Maisha ya kweli.
Saa 3 na hii ndo mida mamangu kurudi kazini.